Uhuru wa dini na masuala ya utawala wa kisiasa. Tumekutanisha hapa wataalam katika sekta mbalimbali. Kuna wataalamu wawili, madaktari kutoka chuo wakiwa katika na ujuzi katika masuala ya siasa, utawala, masuala ya rasilimali, lakini pia hapa tuna Sheikh Ponda ambaye atashare upande wa dini ya Kiislamu, lakini pia kwa uelewa wake na experience yake atashare pia na upande wa dini nyingine katika kufanya kazi katika eneo hilo nchini kwetu. Nani hapa Dr. Lupa, ningependa kwanza Dr. Lupa, umetoka kufanya presentation. Nimetoka na three keywords ambazo democratic backsliding, exclusion na closed civic space. Umeeleza mambo mengi kweli ambayo yako technical pale. Tungependa kueleza na kuna sentensi umeongea kwamba religion has been made more visible by mobilization. Ningependa ujenge msingi kwa dakika 2 tu, ujenge tu ule msingi wa maswali ambayo yatafuata kwa wazungumzaji wengine. Ningependa kuelewa, utueleweshe hiyo presentation ilivyokuwa naandaa, uelewa wako, your experience, naomba utuambie ni jinsi gani, ni madhara gani ambayo yapo katika madhara gani yapo katika kuhamasisha uhamasishaji kugeuka ukawa more religious friendly kuliko ilivyokuwa kwamba ilikuwa haihusishi masuala ya dini. Kama tukiweza kupata hiyo, yani kupata huo msingi huo ili kuweza kuendelea na mjadala. Karibu.
Asante, nashukuru sana na namshukuru Askofu Bagonza aliweka vizuri sana asubuhi kwamba msingi wa demokrasia na msingi wa mambo mengi haya tunayoyafanya ulitokana na dini. Kwa hiyo mambo mengi yalirithiwa kutoka kwenye dini, lakini kilichojitokeza katikati hapo ilikuwa ni kwamba sasa wale watawala walijivisha mamlaka ya maana kulikuwa na mamlaka ya kwetu ya kidunia, alafu na mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo wao wakasema wao ni wawakilishi wa Mungu. Kwa hiyo pia walikuwa na mamlaka hayo. Kwa hiyo ilivyotokea mapinduzi yale mapinduzi kama ya Ufaransa na nchi nyingine za demokrasia zilizotangulia, hoja yao kubwa pia ilikuwa ni kwamba dini na siasa zitenganishwe, kuwe na viongozi, na ndio maana ya secularism, kwamba secular state ni nchi ambayo haiongozwi kwa misingi ya kidini. Ndio maana inakuwa na katiba. Katiba inatengenezwa na binadamu tu. Mnaweka misingi hiyo ya kibinadamu. Sasa tunaposema politicization, na hiyo tuliendelea nayo Tanzania kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi kuna mwenendo unaojitokeza sasa wa viongozi wa serikali kujiegemeza kupitiliza kwenye dini. Lakini mimi nikiangalia ni kwa muktadha wa kisiasa, kwa kutaka tu kupata maslahi yao ya kisiasa, lakini wakati huo huo pia wakiwagawanya viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini wamegawanywa sasa hivi. Kuna wale viongozi wa dini ambao wao wanaendana na serikali, na kuna viongozi wa kidini na wengine nao hapa ambao wao serikali haitaki hata kuwasikia, na watapewa majina, watafanywa nini. Kwa hiyo kuna mgawanyo huo, lakini kwa sababu hatutaki kufuata misingi ya katiba. Katiba imesema vizuri kabisa kwamba hii ni nchi ambayo haiongozwi kwa misingi ya kidini, ina katiba yake.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Naomba mpe Dr. William hapo. Dr. William, tukiangalia swala la dini, swala la siasa na upande wa rasilimali katika mgawanyiko wa rasilimali, tungependa kufahamu ni jinsi gani ambavyo ile swala la serikali kuweza kuiminya, maybe kuminya ule uhuru wa kuweza kuelezea wa dini kuweza kupractice, kundi la dini ambalo linakuwa tofauti na wao kuweza kupractice uhuru wake wa kuweza kujieleza wa kiimani, ni jinsi gani unaingiliana Na ukosefu ama upatikanaji wa rasilimali.
Asante sana. Wakati naingia ulisema mimi ni mwanasiasa, mimi sio mwanasiasa.
Oh.
Japokuwa kwenye political science huwa tunasema binadamu wote ni political animals.
Yeah.
Kwa maana kuna siasa za jikoni, kuna siasa za chumbani na kuna hizi siasa ambazo ni conventional. Kwa mimi kwenye siasa zingine na lakini hii ya mwanasiasa nafikiri labda unataka niingie.
Yeah. Okay.
Mimi ni mwalimu.
Sawa sawa.
Lakini nafikiri kabla ya swali lako nilikuwa nataka nijenge msingi kwanza wa kitu ambacho maana nilikuwa nimeandaa presentation ambayo labda ingeweza kutuguide kuelekea ambako ulitaka kusema.
Okay. Okay.
Na nianzie kwenye ile habari ya vijana. Afrika ni bara la vijana, sio? Kwa maana sehemu kubwa ya wanasema is a youth continent. Na wakati wa uhuru kina Mzee Ponda nafikiri kina Sheikh Bagonza walikuwa radicalized ili wamchukie mkoloni, na walifanikiwa kweli kweli, wakamchukia mkoloni wakapata nini? Uhuru. Lakini vijana wa sasa hivi wanakuwa radicalized na kujiunga na makundi ya kigaidi, hawa vijana wa Kiafrika, ili waje wapambane na serikali zao. Nafikiri hii ni development mpya ambayo lazima tu explore. Kwa nini vijana wamehama kutoka kuwa radicalized ili wamchukie adui ambaye ni wana wapi? Wa nje. Sasa hivi wakitangaziwa dau la kwenda kwenye Alshababu wanaenda ili waje wafanyeje? Wapambane na serikali zao. Na swali linalokuja hapa, maana wamekuwa wakisema vijana ni bomu, sio? It's a time bomb. Lakini swala la msingi ni bomu ama ni dividend ambayo lazima tuitumie kwa ajili ya faida. Na nafikiri mimi kuwaita bomu ina changamoto kadhaa, kwa sababu ukisema ni bomu maana yake hutaongelea faida yao. Lakini pia ukisema ni bomu unakaribisha ile tendency ya kuwa control. Tuwa control kwa sababu nini? Ni bomu. Lakini kuna swali linakuja sasa kwamba kwa nini vijana? Kwa sababu Afrika kumekuwa na migogoro mbalimbali kwa nyakati tofauti, si ndio? Migogoro ya kila aina ya rasilimali na kadhalika. Lakini hata hii migogoro ambayo ni ya rasilimali sasa hivi imebadilika, imekuwa ni ya kiitikadi. Kwa vijana wana invoke either dini zao ama wana invoke aina nyingine za itikadi ili kupambana na serikali ama tu kutaka kuwa na makundi labda ya kutaka ku advance economic interest. Sasa swala msingi, kwa nini vijana wanaenda kujiunga na haya makundi ya nini? Ya kihalifu? Na kumekuwa na nadharia kadhaa. Mojawapo ni hiyo ya kwamba wengi wa hawa wanaojiunga wanatoka kwenye maeneo ambayo yamekuwa yameachwa nyuma kiuchumi, kwamba economically marginalized areas, na maeneo haya yana rasilimali. Kwa mfano ukiangalia leo upande wa kaskazini mwa Msumbiji, ni hili eneo ambalo limekuwa marginalized kwa muda mrefu sana, na hili ndio sasa hivi lina nini, la makundi ya kigaidi. Lakini ukiangalia upande wa Eastern DRC pia ni economic marginalized, na I think pia Tanzania unaweza ukasema kwamba kwa nini Mtwara kumekuwa kukiwaka nini moto, ni kwa sababu ya historia ya kuwa ile economic inakuwa economically marginalized. Kwa hiyo hata ukiniambia kwa mfano mimi naona kitu gani, nitakwambia kama kuna extremist groups zinaweza kaja Tanzania, basi unaweza kwenda sehemu ya Wamasai, si ndio? Hawa wamekuwa economically marginal. Kwa hiyo ni aspect ya nini ya rasilimali inaweza ika translate into haya kwa ule mgawanyo wa rasilimali na ile watu kuwa wanakuwa marginalized. Lakini kuna jambo jingine hapa la elimu, sio kwamba vijana wengi ambao wanajiunga pia wana changamoto ya nini, ya elimu. Sasa sijajua hii changamoto imetoka kwa sababu kuna kipindi sisi Tanzania tulikuwa tumeshafikia almost ile level ya watu kusoma literacy, ndio ilikuwa imefika, tulikuwa tumepiga tume advance sana kwamba wengi wao hawajasoma na kwa hiyo wanakuwa easily manipulated. Na Kuna moja linakuwa inasemwa sana kuhusu dini. Je, ni dini ama sio dini? Lakini kitafiti sio dini, badala yake ni manipulation ya nini? Kwa mfano utafiti uliofanyika 2017 ukarudiwa 2023 ulikuwa unauliza hawa vijana ambao wameenda kwenye makundi ya kigaidi, si ndio? Kipi kilikusukuma? Wengi wao walisema ni dini, lakini walivyoulizwa unaweza kuquote mstari kwenye Biblia ama Qurani, wakasema sijui. Anasema dini lakini haijui. Kwa mwisho wa siku ni umaskini, elimu na kadhalika. Kwa maeneo ambayo yanakuwa na hizo changamoto yanaweza kawa na risk kubwa. Lakini kwa ajili ya interest ya muda naomba ni highlight inaitwa tipping point. Wengi wanasema matendo ya serikali yanaweza yakasababisha hawa vijana kuwa extremist, na kwa hiyo kuwa radicalized extremist na kuingia kwenye makundi ya nini ya kigaidi. Na matendo haya ni pamoja, kwa mfano, kama huduma za jamii hazifanyaje, hazipatikani, kama kunakuwa na sorts of harassment inaweza ikawa pia ni driver, na including sasa vidonda vya muda mrefu katika jamii vinapokuwa havijaponywa, vinaweza vikawa vya kisiasa, vya kiuchumi ama vya nini, vya kijamii, vinaweza pia vikatranslate into changamoto za vijana kuwa kuingia kwenye hizi extremist groups. Kwa ni muhimu sasa hapa kufahamu kwamba tunapoongelea rasilimali kwa ujumla wake, kama kuna sentiments katika mgawanyo wa rasilimali, kunawezekana kabisa vijana hawa ambao wana sentiment wakaingia kwenye haya makundi ya kihalifu. Na labda la mwisho, sasa hivi tumeona kuna changamoto inatokea katika nchi ya Mali, na mojawapo ya vijana wengi ambao wanaingia kwenye makundi ya kihalifu Mali na magaidi, wengi wao ni makundi ya wafugaji ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa na changamoto ya kuaccess ardhi, kwamba changamoto za mambo ya ardhi basi zimekuwa sasa zimejiingiza mpaka kwenye hali ya kwamba inasababisha hawa ambao ni wahanga waona kwamba labda nikiingia kwenye kundi la kihalifu litanisaidia kuweza kupata ardhi ambayo nimekuwa nikipigania kwa muda mrefu. Nafikiri kwa kuanzia nikomee hapa.
Asante sana. Kwenye utafiti umesema kwamba kuna vijana walikuwa wakiulizwa, yani kwamba ilikuwa assumed kwamba jibu ilikuwa ni dini. Nitarudi kwako tuweze kupata kwa kina zaidi. Unafikiri kwamba viongozi wa dini wana so much influence kwenye jamii kiasi kwamba mtu haendi kusali, lakini anakuwa influence na kiongozi wake wa dini kiasi kwamba ile inakuwa ni sababu ya yeye pengine kuandamana ama yeye kuwa radicalized? Kuna connection hapo? Kwa sababu it is very interesting kwamba mtu anaweza akasema dini, lakini ni kweli tumeona hii katika jamii, unaweza ukaulizwa mimi ni Muislamu, alafu naambiwa toa mstari katika Qurani, nikabaki na ng'ang'aa macho. Yani, is there that connection? I understand the scientific part ya kufanya research na ikatoa hayo majibu, lakini it would be very interesting kujua kwamba kuna connection ya jamii na viongozi hasa katika nchi ambayo kuna changamoto, kuna chaos. Tumeambiwa nchi inakuwa ina chaos, lakini saa ingine unakuwa na viongozi wa dini ambao wanasimama kuzungumzia masuala fulani ambayo yanaonekana pale ambapo vitu vinaonekana haviendi sawa. Kwa hiyo you think about that, alafu tutarudi kwako Dr.
No, naweza nikaipick sasa hivi hiyo.
William.
In fact hilo ni swala pia la kitafiti. Ukisoma data za Afrobarometer, kuna swali ambalo lilikuwa naulizwa vijana. Vijana wanamwamini nani katika jamii zao? Vijana wa Kiafrika hawaamini wanasiasa, ambao ni ukweli. Vijana walisema wanaamini viongozi wa dini. Lakini pia ni swala la kitafiti kwa hawa vijana ambao waliulizwa Afrika, kwa nini mlienda kujiunga kwenye makundi ya kihalifu? Mojawapo ya asilimia 17 walisema ni influence ya the religious figures. Wewe ni watu wanakula nyasi makanisani. Influence ya religious figures. Maana yake nini? Viongozi wa dini ambao according to data wanaaminika zaidi, wanaweza ukiniambia mimi wakatumika kama Neutral mediator wazuri sana katika kuaddress hii changamoto ya vijana, kwa sababu vijana hawaamini wanasiasa, wanaamini viongozi wa nini, wa dini.
Wa dini.
Na hawa waliojiunga na makundi walisema 17% ilijiunga kwa sababu ya influence ya kijana ya mwalimu wangu wa nini, wa dini.
Okay. Wa dini.
Kwa hiyo hii ni muhimu sana.
Okay. Asante sana. Naomba mpe nani Sheikh Ponda. Sheikh Ponda, ningependa nipate hii kwa usahihi nisome kwamba kuhusu mipaka kati ya uhuru wa halali ya kujieleza na simulizi na za usalama hasa za watawala. Kwa mtazamo wako, katika kuwa sehemu hii katika kuwa sehemu ya serikali kama hiyo, kama kiongozi wa dini unaona mstari huo unatakiwa kuchorwa, unachorwa kwa Tanzania unachorwa wapi, na wanaopaswa kuchorwa wanatakiwa kuchora kina nani? Huo mpaka wa swala la usalama na nani haki ya uhuru wa kujieleza haswa katika masuala ya dini.
Nashukuru. Ndugu zangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ningeanza na mada ya msingi ambayo amewasilisha mhadhiri wetu, alafu nitakuja kwenye hilo. Niseme tu kwamba yawezekana tukawa tunajadili, lakini tunajadili kwenye eneo ambalo sio stahiki. Hii dhana ya ugaidi actually katika utafiti ni dhana ya wanasiasa, yaani ni mbinu ambayo imetengenezwa na wanasiasa katika mbinu za kutaka kuendelea kutawala dunia. Ndio dhana hii ya ugaidi, sio kitu halisi. Na hii imetoka kwenye mataifa ya kibeberu, hasa mataifa magharibi. Wale wote ambao hawakubaliani na zile siasa za ukandamizaji, haya mataifa yanawabrandi kwamba hao ni magaidi. Na katika hilo wamekuwa wanafanya juhudi kuhakikisha kwamba na nchi zote duniani zinaungana katika hiyo ajenda. Na hilo tatizo limetukumba sisi hapa Tanzania. Mwaka 2002 tulikuja na mswada hapa wa sheria ya ugaidi. Ule mswada unafanana sana na sheria ya Marekani. Na ulipoletwa wabunge walipinga. Yaani idadi kubwa kabisa ya wabunge wa Tanzania walipinga ile sheria. Na walieleza udhaifu wake. Miongoni mwa hayo walisema kwamba sheria hii haifanani na mazingira hapa kwetu Tanzania. Yaani hakuna sababu yoyote ya sheria hii kuletwa hapa. Na wakaeleza wazi kwamba sheria hii inalenga dini, inawalenga Waislamu, na wakasema italeta madhara makubwa. Yaani ukirudi kwenye Hansard za bunge za mwaka 2002 utaona maneno walizungumza wabunge yalikuwa ni mazito sana. Tena walikuwa wanasema kwamba sheria hii inalenga dini na inalenga dini ya Kiislamu. Hawakuwa wabunge wa Waislamu. Yaani wengi walikuwa ni wabunge wa Kristo, kina Mama Gertrude Mongella, kina Masumbuko Lamwai, kina Bernard Membe. Hao ndio walikuwa wakali na wakifafanua ile sheria. Lakini walikwenda mbali kwamba sheria hii ikipita itakuwa inajenga fursa kubwa sana ya mataifa ya nje kuweza kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania kwa sababu ya ule mkao wa vifungu vyake jinsi vilivyo. Kwa hivyo hii ajenda ni ajenda ya mataifa makubwa. Sasa hapa kwetu tunajadili hii, na kwa mfano katika mada iliyowasilishwa imezungumzwa hizi corridor za Somalia na Kenya na Mozambique kwamba zinaingiza watu kuleta ugaidi. Lakini katika uhalisia ukija kwenye jamii hukuti ule ugaidi unaingia kama inavyosemwa, si ndio? Inasemwa hivyo. Lakini ukija huku mtaani hakuna ugaidi. Na ushahidi kwamba hakuna ugaidi hapa Tanzania ni serikali imekamata watu kwa hoja za ugaidi, imepeleka mahakamani mamia ya watu. Hao watu wanakaa mpaka miaka 10. Yaani upande wa serikali wanashindwa kupeleka ugaidi, kupeleka ushahidi kuthibitisha kwamba hawa ni magaidi.
Yaani umemkamata mtu anataka kufanya ugaidi, unampeleka mahakamani, unatakiwa upeleke ushahidi kwamba huyu ni gaidi na ushamkamata, alafu unashindwa kupeleka ushahidi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka mwaka wa 10 hujaweza kupeleka ushahidi. Kwa hivyo utaona kwamba yanaelezwa haya mambo, si kuna ugaidi unatoka Somalia, kuna ugaidi unatoka Tanzania, unatoka Kenya, unatoka Somalia. Lakini ukija hapa mtaani hakuna ule ugaidi. Watu wanaokamatwa kwa sheria, kwa tuhuma za ugaidi ni watu wenye heshima kubwa, ni watu wenye shughuli zao, ni watu wanaotoa huduma katika jamii. Hapa Zanzibar kuna viongozi kama kina Sheikh Mselem Ali, kuna Farid, ni mashehe wakubwa na wanatoa huduma kwa muda mrefu, wamekaa miaka 9 jela kwa tuhuma za ugaidi. Serikali haikuweza kuthibitisha, lakini wanakamatwa vijana wengi, wanafunzi wa vyuo vikuu na kadhalika. Na katika kujenga hiyo picha, ndio maana unaweza kuona kwamba mijadala yetu hapa inajadili, lakini inataja dini ya Kiislamu. Ni kwa sababu ya hiyo picha inayojengwa na hizo mamlaka zenyewe, kwa sababu unakwenda kweli gerezani, wamekamatwa watu kwa sheria ya ugaidi, watu wote unakuta Waislamu. Haiwezekani kuona uhalifu wa dini, yani uhalifu wa watu wa dini moja. Kwa hivyo ukiangalia hili jambo, ndio nilikuwa nasema kwamba tunaanza kuwa tunajadili, lakini tunajadili kitu ambacho sicho, au unajadili kitu ambacho kimetengenezwa na unamsaidia sana yule adui. Sababu hii swala la ugaidi imetugawa katika misingi ya kidini, maanake inaonekana kwamba Waislamu ni magaidi na dini nyingine sio magaidi, kitu ambacho tulikuwa hatuna kabla ya sheria kuletwa hapa nchini kwa Tanzania. Nakumbuka miaka kama 7 iliyopita au 8 hivi, tokea tukio moja iliripotiwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna kijana miaka 14 anaitwa Nasibu, kwamba huyu kijana alikwenda kwenye ubalozi wa Marekani, alikuwa anakwenda kulipua ubalozi wa Marekani, akakamatwa, ikafanyika press na ilikuwa na nafasi kubwa sana kwenye gazeti la serikali Habari Leo. Ilikuwa anaandika karibuni wiki nzima taarifa, akiwa anaandika kwa kuthibitisha kwamba kijana ni gaidi, kijana alitaka kulipua ubalozi wa Marekani, alikamatwa akiwa na kidumu cha lita 5 za mafuta ya taa, kaingia nazo mle ndani. Kumbuka ubalozi wa Marekani unalindwa na FBI. Nasibu miaka 14 kaingia kwenye ubalozi wa Marekani na dumu la lita 5 kwenda kulipua. Ni kesi kabisa hii. Sasa tulitegemea sana kwamba huyu kijana apelekwe mahakamani, halafu ili mahakama hii apate uhuru, fursa ya kujitetea na wale wathibitishe kama ni gaidi. Kilichotokea ni kwamba huyu kijana alipelekwa mahakamani, kaingizwa mahakamani, afu akatolewa kwa madai kwamba hakimu hayupo. Hiyo kesi ikamalizika moja kwa moja, mpaka leo haikurudishwa mahakamani. Sasa hii ndo hali ambayo ilivyo hapa kwetu Tanzania. Kuna tatizo hilo ambalo mimi ningelipenda sana tulikatae. Tanzania hakuna ugaidi. Hatuwezi kuwaita watu wetu kwamba ni magaidi. Yaani sisi wenyewe tunachafua watu wetu. Yaani eti Tanzania hapa kuna magaidi? Hakuna gaidi. Isipokuwa tukubaliane kwamba kuna watu ambao wanasimama wanalalamika dhidi ya serikali. Hawa ni watu ambao sababu za kulalamika ziko wazi na zinafahamika. Kwa mfano Kusini, nakumbuka miaka kama nafikiri 2017 18 wakulima korosho waliongea vizuri na wale wanunuzi wanaotoka nchi za nje, wakawaomba waongezee ruzuku ili iwasaidie kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kilimo cha korosho, na wale wakakubali. Zile hoja zilikuwa hoja za msingi sana, na wakapata ile ruzuku. Hawa wakulima wa korosho waliongea na TRA iweze kukusanya ile ruzuku, lakini pia kwa makubaliano ya kwamba watatoa kiasi fulani, TRA watakuwa wamelipwa. Hawa TRA wakakubali na wakakusanya, nafikiri kama sio chini ya bilioni 200 na kidogo. Na Walipomaliza, walipopata zile pesa zilipopatikana, serikali imezichukua zile pesa, wakatunga sheria, wakapeleka bungeni ile milioni 200, bilioni nafikiri 200 na kidogo, zote zikawa zimechukuliwa, na wale wakashindwa kulipa madeni na hali yao ya korosho ikarudi chini, kilimo cha korosho. Yaani ukiangalia takwimu za kuonyesha mapato ya mwaka ule 2017 18 na iliyofikia 2009 ilikuwa ni tofauti kubwa sana. Kuna swala la gesi kwamba imegundulika gesi kusini kule, makubaliano wale wenyeji, gesi ile ikaonekana itolewe kule iletwe kuja kuchakatwa huku Dar es Salaam. Wananchi wakaja juu wakasema hapana, sisi kama wenyeji wa Mtwara kwanza tuangalie maslahi yetu yakoje, na wakakaa na serikali na wakakubaliana maslahi yatapopatikana. Serikali haikutekeleza. Ilipokuwa haikutekeleza, wale vijana wananchi wakaamua kufanya maandamano, wakapelekewa jeshi, wakauawa. Sasa haya ndiyo yanayofanya wanayotendewa haya yanayofanya wananchi waweze kujikuta kwamba wanapambana na vyombo vyao au serikali zao. Hawapambani na serikali kwa sababu za ugaidi. Hivi unafanya ugaidi upate nini? Hakuna mtu anayefanya kitu asikose kuwa na maslahi nacho, si ndio? Hao magaidi ambao tunasema kwamba wanapambana na serikali yao wapate nini? Hotuba tu. Sababu hata ile nani hii nakwambia, huyo kijana Nasibu walivyoripoti wao walisema kwamba alisikia hotuba katika msikiti wa Mtambani, ndo akaenda kulipua ubalozi, akachukua kidumu cha mafuta aende kulipua ubalozi wa Marekani, kasikia hotuba ya kiongozi. Hiyo hotuba huyu anapata nini kwenye ile hotuba? Kwa hivyo kimsingi mimi nilikuwa nafikiri kwamba sisi kama vyombo hivi na hizi taasisi ni lazima tuangalie, yaani tusije tukatumika tena kwenye ajenda ile ile ya watawala kwa maslahi yao, tukajikuta kwamba tunasaidia kwa namna moja au nyingine. Mimi niseme zipo sababu za msingi ambazo kwa kweli ni lazima zizingatiwe, ambazo hizo tu zinazofanya vijana, zinazofanya wananchi wasimame dhidi ya watawala waliopo sasa hivi madarakani. Asante sana.
Asante sana. 5 minutes. Oh, really? Tumeona changamoto ila Buriani umenibania sana. It was 20 minutes more at least. But anyways, tumeona mjadala ni wa moto, ni vitu ambavyo vinaendelea kila siku. Saa ingine tunakaa majumbani uendelee, hujui nini kinaendelea, tunafunguliwa macho hapa na kuweza kusikia kile kinachoendelea. Bahati mbaya sana kwamba muda ni mchache. Ningependa pengine niwaombe wawasilishaji wao wanaelewa vizuri sana upande ambao wapo wao, upande wa watawala upoje, upande wa jamii upoje. Pengine tunabaki tuna nini, serikali inakuwa inabangaiza, hao watawala wanakuwa wanabangaiza jinsi gani ya kuweza kutengeneza mshikamano. Pengine kila mmoja hapa ningependa, nimepewa dakika 5, naongeza moja, kila mmoja dakika 2 angeweza kueleza ni jinsi gani ambavyo kunaweza kukatengenezwa mshikamano kati ya watawala na wale ambao wako katika kutetea haki za jamii na haki ya yale ambayo yanatakiwa kuwa nyoofu katika jamii. Asante. Naomba tuanze hapa Dr. Lupa.
Asante sana. Nadhani ndio.
Ndio. Lunch sio hamna njaa. Asante. Umesikia wananchi wameongea
Nasikia tuchangamke tukale tena. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunakubali. Dakika ngapi zinaongezwa hapo?
Kongamano la demokrasia, halafu mimi nataka nizuie demokrasia. Kiufupi, dada Asha, watu hawataki kwamba wao wamekuwa terms and conditions za kwamba wao ndio wanasikiliza tu, wanataka kuengage, na waheshimiwa wameshazungumza, basi tuwape nafasi huku.
Ndio. Yeah. Ndio. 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 Haya, sawa.
Lakini sasa kila mtu tizama mikono iliyonyooshwa. Ehe. Sasa wewe ukichukua tena mic, wewe tena unataka nafasi. Anasema Bagonza anasema mpaka ameshusha mkono. Yeye anataka nafasi na aliongea hapa. Hey. Profesa Kinyondo sitakupa nafasi. Utapata baadaye. Tujitahidi basi kwa uchache ili kila mmoja apate kutoa la kwake kwa uchache. Kwa uchache. Halafu tutaona tunaenda kula saa ngapi. Kwa uchache sekunde 60 mwisho.
No, naomba tumpigie makofi aliyetoa hoja, maana tumeongezewa muda.
Clock it, clock it. Clock it jamani. Eh?
Yes, kwa kweli asante sana, nashukuru.
Haya, naomba nikunyang'anye hii mic, nianzie hapa. Halafu nakuja meza hiyo hapo. Kwa uchache.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Makie Jumaali, natokea katika NGO Community Wellbeing Foundation. Kwa masikitiko makubwa tunayoyapitia katika nchi yetu, by the way ni Mzanzibari, tunayopitia katika nchi yetu yanasikitisha kama sisi ni wananchi. Shida iliyokuwepo, watawala hawataki kukubali kwamba wao tumewapa kazi kabisa kabisa. Katika uandikishaji wa mwaka 2025, 24 kuelekea 25 kwenye uchaguzi, jumuiya yangu ilikuwa mwangalizi katika uchaguzi, katika uandikishaji. Kwa bahati, vyombo vya usalama ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilininyoshea kidole katika sehemu moja nililokwenda kufanya uangalizi wa uandikishaji. Nikafatwa. Katika kufatwa, kabla sijafatwa aliambiwa mwanamke, askari mwanamke, mfate mwanamke mwenzio, kitambulisho alichovaa feki. Wakati kitambulisho nimepewa na tume. Kilichotokezea pale, yule dada hakunifuata, akanifuata mkaka, akaja pale. Alivyokuja akanambia, tunaomba tuone kitambulisho chako kama feki ama si feki. Mimi nikamuuliza, je, wewe ndio ulokitoa utakijua kama feki ama si feki? Nikamwambia hichi hapa kitizame. Mwisho wa siku namuona mwenzangu mwingine anapitishwa kule, amechukuliwa. Shida iliyokuwepo, hawataki kukubali kama tumo ndani ya nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini kama askofu pale alivyosema, ni shida manake kukubali ama kukataa. Tuna sei gani ama tuna haki gani ndani ya nchi yetu? Tunatakiwa tufanye nini kama wananchi? Tunatakiwa tuseme lipi ili tusikilizwe? Mbaya zaidi, mimi tena pale nilipona, tumeitwa na tume ya uchaguzi kwenda kutoa. Sasa tunaelekea katika uchaguzi ama tunakwenda tufanye nini sasa ili tusaidiwe? Mimi nikawapa rai, nikaambia tunaelekea katika uchaguzi, kwa hiyo tunaomba utambulisho kamili kama sisi ni waangalizi. Kuna mwenzangu akanambia umetizamwa sana na sijue NGO yako kama haitofutwa. Mwaka uliofuata kupeleka ripoti nikaekwa pending. Nikaambiwa katika wanaotaka kufutiwa NGO mmoja ni wewe. Nikauliza kwa sababu gani? Kwa sababu hujaleta ripoti. Nikamwambia sio kweli, semeni sababu. Kisa na sababu, NGO yangu imetumika kutoa mawakala katika chama cha upinzani. Je, sote tuwe machawa wa Chama cha Mapinduzi, tutaweza kuleta mageuzi? Sio rahisi. Watawala watukubalie na watuelewe, la sivyo waondoshe vyama vingi. Sosi yote inakuja hapa kutuumiza, kwa sababu sote tunatakiwa tuwe machawa. Tunachojadiliana hapa, kuna wengine pia hatuweza kufunguka kwa sababu wanaogopa kupoteza kibarua.
Mimi ni mfanyakazi wa serikali, lakini kwa vile ninagombea na niko katika chama cha upinzani nimekuwa damp. Na ni mfanyakazi mzuri ambaye namzuia mtu asiibe. Kula kwa chako. Dini zetu zinatuambia kuna dhulma, kuna halali, kuna na haramu. Mtu anakuambia katika kazi yako hii wewe sasa hivi unatakiwa uwe na gorofa. Mshahara wangu hautoshi kuwa na gorofa, lakini kuna maisha baada ya hapa. Mtu anakuona huyo aondoshwe tu hapa. Nimepelekwa sehemu ambako hata kazi sifanyi, kisa na sababu mpinzani, kisa na sababu yule ambaye yuko pale, na wezi wengi ni CCM. Popote nitasema kwa sababu nililetewa warrant wa kukamata, kumechukuliwa milioni 40. Aliozichukua ni CCM. Kwa hiyo kama haiwezekani viondoshwe vyama vya siasa, tubakie na chama kimoja.
Asante. Asante. Naomba unisaidie kupeleka maiki pale. Wewe utaamua unampa nani, lawama isije kwangu. Ndio demokrasia, nimedelegate. Usingempora angekupa hiyo maiki.
Nashukuru sana, naomba ili nitumie muda vizuri. Naitwa Wakili Edson Kilatu, mimi ni mwakilishi wa Tanganyika Law Society, natoka Tanganyika na nimejiita Tanganyika kwa sababu jana nimegundua huku kumbe ni nchi, kwa sababu nimeulizwa vitambulisho wakati nafika bandarini. Kwa hiyo kabidi nianze kuclaim back Utanganyika wangu kwa sababu nimegundua nilikuwa nimeuacha nyumbani. Sasa nitakuwa na mambo machache tu. Tumejadili vitu vingi, lakini nadhani kuna sehemu ya muhimu ambayo tujajielekeza. Tunatokaje? Sasa hapa tunatokaje? Mimi naona mambo mawili. Moja, kuna swala la mindset, lakini pili, kuna swala la kimfumo ambalo linasababishwa na mfumo wetu wa kikatiba jinsi ulivyo. Kwenye mindset kuna mengi yamezungumziwa. Kwa mfano, unakuta Gen Z wanavyotaka kudai pengine mabadiliko fulani, wanaonekana ni vijana labda wa vurugu. Naona hata topic ya pili tuzungumzia about radicalism pamoja na extremism. Yaani hiyo zote ni maneno ambayo yanatumika kuwa lebo watu ambao wanajaribu kuchallenge status quo iliyopo. Maana yake watu wanajaribu kutulebo mpaka ugaidi unatumika kwamba mtu akifanya jambo fulani anaonekana ni gaidi, lakini kwa nini? Kwa sababu anataka kuharibu ugari wa watu ambao wangependa wakitukanyaga kwenye mguu tuendelee kusifia kwamba mguu hauumi, tuendelee kuvumilia. Kwa hiyo kumekuwa na mindset. As we are speaking, hata sasa nimeona wakati tunamtambulisha Sheikh Pondo nilizungumzia kwamba ni moja ya wanaharakati, lakini hivi tunavyozungumza mchana huu kuna onyo limetolewa dhidi ya wanaharakati. Kwa hiyo ni mindset kwamba tuna viongozi ambao wanaamini ukiitwa mwanaharakati wewe ni mtu hatari, ni kosa, kila sehemu unaonekana hufai. Hiyo ni changamoto. Sasa tunafanyaje kuweza kuondokana na hilo? Nafikiri bado tuna kazi ambayo ni ngumu. Sasa changamoto ambayo nimeiona pia kwenye mjadala muhimu kama huu ni mjadala wa democracy, ni mjadala ambao tunajadili inclusion, lakini sijaona watu wa serikali kama wapo, pengine itakuwa tuwaalike ili haya tunavyozungumza wao wanasikia, wajue feeling kwamba jamii inazungumza nini. Zile nondo za Baba Askofu Bagonza wakati anazungumza zingeweza kubadilisha mindset fulani. Sasa mindset inaweza kubadilishwa kwa kupata elimu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine tukiandaa, kuna muhimu pia watu wa serikali wakipata nafasi tuweze kuengage nao, tuzungumze, wasikie.
Asante.
Lakini cha pili, kwa kumalizia, swala la katiba sasa.
Cha pili, cha nne hicho.
Nilizungumzia issue ya katiba. Swala la katiba mpya, nafikiri ni lazima mchakato wa katiba mpya tuweze kurevamp. Ni sehemu ambayo ni ya muhimu, kwa sababu tukizungumza huku kwingine kote, kama hatuna katiba mpya, polisi atapewa maelekezo na CCM, ataenda kuwanyima fursa watu wengine na kuwapiga, atabambika kesi kwa watu, kesi itaendeshwa bila ukomo wa upelelezi, mashehe watakaa miaka 10, upelelezi wa ugaidi unaendelea. Hayo yote ili tuweze kuondokana nayo, ni lazima tuwe na mfumo wa kikatiba ambao tutaweza kulinda Utanzania na heshima na utu wetu.
Asante.
Asante sana.
Naomba umpe brother Jesse hapo.
Asante bwana. Naitwa Jesse Kwayu, natoka Bara Tanganyika, natoka Media Brains. Mambo mawili ya haraka kabisa. La kwanza, naomba ni wa disappoint Gen Z. Generation zote zitakuwepo hai. Kadri watakuwepo hai generation nyingine zote, mapambano yataendelea kuwepo. Haitatokea hata siku moja Other generations zikakaa chini ziwapishe. Kwa maana hiyo, the only way forward ni mapambano. You got to fight. Hakuna siku mtapewa mezani. Namba mbili, the only way ya kuachieve, I call for more radicalization. Lazima mkaze buti, lazima muonyeshe ari ya kutaka kuchukua hilo jambo, iwe kwa hiari au kwa msuli. Hawatakaa waachie. Kwa mkisubiri siku wapumzike, kumbukeni mtu kama Trump ana miaka 80 yuko Ikulu. Wako viongozi wengi wa Afrika wanapelekwa kupiga kura kwa kushikiliwa. So the struggle should be more radicalization na kupambana ili kuweza kuachieve. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Meza hii au basi hamhitaji kuzungumza tena. Kuna watu ni wachokozi eti wamenuna.
Mimi naomba moja tu kwa sababu nilikwishaongea. Hili la wanaharakati. Ninaomba kwa ujasiri wote lakini pia kwa unyenyekevu. Na niwaulize mnijibu. Nyerere alikuwa mwanaharakati, hakuwa mwanaharakati? Amani Karume alikuwa mwanaharakati, hakuwa mwanaharakati? Na hawa ndio mababa wa taifa letu. Tunaanzaje kushetanisha wanaharakati wakati taifa letu limejengwa na wanaharakati?
Asante sana. Sasa ndio muda wa kubreak, maana ni saa 7:30. Njaa imeshaingia au bado?
Bado.
Bado. Haya. Naomba naambiwa tuwasikilize wanaharakati. Haya, dada karibu. Lakini nini nyie meza hiyo watu watatu. Haya, sawa. Twende.
Asante. Naitwa Doris Kafuku, ni wakili, natokea Chama cha Wanasheria Tanganyika, Mtanganyika pia. Kwa kuanzia hapo hapo ambapo baba askofu ametoka anazungumzia kuhusiana na hiyo issue ya wanaharakati, nataka kuzungumza kwamba na sisi lisituvunje moyo, kwa sababu kuna kwenye panel hapo kuna jambo amezungumza kwamba kwa nini Gen Z, kwa nini Generation Z? Gen Z tumekuja front, mimi Gen Z lakini sio kivile. Ndio.
Gen Z wa bei ya jioni.
Yes. Tumekuja front kwa sababu hata wanaharakati nao pia wamejisahau. Yaani lazima tukiri makosa. Wanaharakati pia wamerudi nyuma. Kwa sababu mimi wakati nakuwa nilikuwa naona hizi CSO zilikuwa front. Linapotokea jambo labda kuna ukatili kwa wanawake ama kuna kitu ambacho serikali imefanya ni kinyume, tulikuwa tunaona CSO wanakuja front kabisa, mpaka barabarani walikuwa wanaingia. Lakini sasa hivi tunaona kimya. Ni kwamba Gen Z tumekosa wasemaji. Vyuoni pia tuko tunategemea vyuo vikuu, ukifika yani mtu unajua kwamba unaenda chuoni unaenda kuelimika, lakini kule vyuo na hasa unakuta vyuo vya serikali machawa ndo wamekuwa wengi, ambao tulikuwa tunategemea, kwa sababu wao amini wakufunzi walikuwa wanasimama upande wanakuonyesha advantage na disadvantages. Wewe kwa akili yako na kwa elimu yako utachagua. Kwa hiyo vyuo pia tulikuwa tunavitegemea, lakini wapo viongozi wa vyama vya dini ambao na wenyewe wamegeuka sasa hivi, kila unakuta makongamano au mijadala ya kisiasa wapo. Yaani hatuelewi kwamba hawa ni viongozi wa dini ama ni kina nani. Wakati wao walitakiwa kuzungumzia matendo mema, kwa sababu ndio tulikuwa tunawaona wako hivyo, lakini sasa hivi tunashindwa kuwaelewa. Sasa Gen Z ni kwamba tumekosa mtu wa kutushika mkono ama kutusemea, ndio maana unawaona Gen Z. Na nataka niwahakikishie kwamba Gen Z hata kama wangekaa hapa wakatusikiliza tunaongea, maadamu hatuzungumzi vile ambavyo vinawagusa wao direct, wanasema kabisa kwamba sisi hatujachagua uzuri mnaoongea sio Gen Z. Yaani sisi hatujachagua msemaji, hatuna msemaji. Kwa sababu yani ni kwamba wameshafikia stage hawaamini, hawamuoni mtu. Na nasema hivi kwa sababu nina mifano mizuri sana. Kuna hoja ambazo mmekaa mnazungumzia. Hata Amini, kuna hoja ambazo mmekaa mnazungumzia kwamba ni nini, yani kwamba Gen Z hawana madai maalum. Huo ni uongo. Gen Z wana vitu maalum kabisa. Nilipata bahati ya kutoka kwenye yale matukio ya Oktoba 29, kwa sababu mimi nilijua ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo nilikuwa nao, niliwaona na niliwasikia kwa masikio yangu na kwa macho yangu, niliwaona licha ya kuwa ni wakili. Walikuwa wanazungumzia, yani wao wamekata tamaa na nchi yao, wanahisi kwamba nchi ni ya watu wachache, yani wapo watu ambao wananufaika. Naamini usiamini, hata nyie ambao ni wadau wa demokrasia nchini wanaamini kwamba mpo mnanufaika, wao wamebaki nyuma. Wanaamini kitu kama hicho. Lakini pia wanalalamika ishu za ajira, kwamba tuna vyeti, wanazungumza kabisa, na ni vijana wadogo. Na kwenye hili tunazungumzia Gen Z, mkumbuke na mama zao walikuwa nyuma, kwa sababu kwenye yale matukio wanawake pia walijitokeza kwa wingi mtaani. Walikuwa na unapoona mtoto tafsiri yake ni kwamba mama yuko nyuma. Kwa walikuwepo na wakawa wanazungumza ajira, tuna vyeti tu vimekaa tu huko ndani nini, wana hivi hata hivi vyuo wanasema hivi sijui vyuo vya wakufunzi sijui nini nini vipo, lakini hamna. Kwa hiyo hayo pia yalikuwa ni madai yao. Umeona? Lakini kupishana kwenye madaraka, wanaona yani sasa hivi wazee hamtaki kustaafu.
Sawa.
Mmekalia, unashangaa alikuwa sijui ni jenerali mstaafu anaenda tena anakuwa mkuu wa mkoa. Yaani mmekuwa na rutini ile ya kusema kwamba mtu anatoka hapa anaelekea hapa. Vijana tunashika nafasi wakati gani? Wakati gani? Wakati nyie tunaangalia Nyerere alivyokuwa kama kiongozi labda wa vyama vya siasa, alikuwa anashika vijana nyuma, anawafundisha. Lakini sisi mmetuacha nyuma, tunakosa watu ambao wa kutusemea, watu wa kutuongoza, watu wa kutufundisha, watu wa kutushika mkono. Hiyo ndo tafsiri ya Gen Z kwamba tuna madai ya msingi. Msiseme hatuna madai ya msingi, yapo, ni ya kuyafanyia kazi, na kama tunayaomba kwa njia rasmi mnatuzuia, basi mjue tutayatafuta kwa njia ambazo sio rasmi.
Asante. Asante sana. Na kuongezea tu hapo kwenye mfano kama huyo Gen Z wa nani wa bei ya jioni. Huyu wa bei ya asubuhi eh? Sawa, tumekubali huyo ni Gen Z wa bei ya asubuhi. Kuongezea tu mfano hapo kidogo kwamba vijana wanafanya kile ambacho wanatarajiwa kufanya. Ile matumaini ambayo wanajengewa, fanya hivi, fanya hivi, utaweza kujikwamua kimaisha yako. Wanafanya wajibu wao. Kwa mfano, kama takwimu za matokeo ya mitihani zinaaminika, basi utaona kwamba vijana wetu sio wavivu wala sio wazembe. Matokeo ya kidato cha sita yanaonyesha ufaulu ni kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo wamekwenda shuleni, wamesoma na wameweza kufaulu. Je, baada ya kufaulu, fursa ambazo zipo za kiuchumi watanufaika? Na wao wanachotaka ndio kama alivyosema hapo Gen Z wa bei ya asubuhi, wanataka ajira, wanataka chakula na mahitaji mengine. Masuala ya demokrasia, mikutano na nini, hizo ni mbinu tu za namna ya kuweza kuyafikia hayo. Zisipofanya kazi, ndio wanaweza sasa na wao wakaamua kutumia mbinu nyingine. Taarifa, tuko kwenye mjadala taarifa. Mzee Saidi, taarifa inatoka wapi? Hakuna taarifa. Twende pale nyuma, nitakuja. Tutaenda mpaka na dakika 44, halafu tutakwenda kwa mapumziko ya chakula. Kwa bahati mbaya sitawapa nafasi kwa sababu mjadala bado unaendelea, unless mtaniambia unahitaji sekunde 30, kuna jambo huwezi kutoka hapa mpaka uliseme, lakini nilikuwa sitaki kuwapa nafasi.
Mheshimiwa Moderator, kwanza nashukuru.
Twende pale kwa uchache.
Mimi kwa jina naitwa Abdallah Dadiubwa, natokea chama cha Wananchi CUF. Nashukuru kupata hii fursa, maana nilikaribia kuja huko mbele, nikawa naona kila nikinyosha mkono sionekani. Pale najiuliza ile miwani yake inafanya kazi gani huyu?
Ungekuja tupambane.
Sasa mimi maoni yangu yatajikita katika maeneo matatu. Moja, tumezungumza ushirikishwaji wa vijana kama moja ya source au kutokushirikishwa ya matatizo haya ambayo yanatokea katika nchi yetu. Lakini hatuwezi kuzungumza ushirikishwaji hapa bila kuangalia katiba yetu. Huwezi kusema vijana wanashirikishwa wakati una katiba ambayo inakupa wewe umri wa miaka 19 kuchagua, lakini kuchaguliwa umri wa miaka 21.
Tuna vyama, katiba za vyama vya siasa ambavyo havitoi fursa kwa vijana, lakini pia vina limit navyo kwamba wewe ukitaka kugombea wenyekiti wa chama ni lazima uwe na umri wa miaka 45. Na ukienda katika historia ya dunia, watu wengi waliofanya mapinduzi ya kiuchumi, waliogombea, waliopatua mpaka tukapata uhuru walikuwa vijana. Ukazungumza watu kama Thomas Sankara ambaye alikuwa kijana, Nyerere ambaye tunamzungumza hapa. Lakini kwetu vijana wanaonekana kama ni watu ambao ni watu wa anasa, hawezi kuongoza hizi taasisi, hawezi kuongoza nchi, na wanatumia wazee fursa hiyo kutukandamiza. Lakini sehemu ya pili ambayo nilikuwa nataka kusema ni kuhusu swala la mgombea huru. Mimi nadhani kuna haja ya kufikiria kwa kina tunahitaji viongozi wa aina gani. Siku moja wakati tuko kwenye mjadala wa TCD, mkufunzi wetu mmoja alituuliza, hivi ikitokezea leo kukaa kuna mgombea huru, halafu mgombea Mo Dewji akachukua fomu, wewe una chama chako, halafu Mo Dewji ni mgombea huru, au Diamond pale ni mgombea huru, wewe utampigia kura nani? Utampigia yule wa chama chako Diamond au? Kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo hata tukivifikiria kuvifanya, kama alivyosema Mzee Saidi, kama hatujaweka misingi mizuri ya kisheria, pia matatizo yatabaki kwa ni yale yale. Na mfano mdogo ni kwamba hapa Zanzibar kwa mfano, tulikuwa tunaona je, ni sehemu ambayo inaweza kutatua changamoto zetu. Tukaanzisha mfumo wa serikali umoja ya kitaifa. Lakini miaka ya mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa ukija ukipeleleza na miaka ya nyuma, utakuta sisi Zanzibar wakati wa mfumo huu ndo tumerudi nyuma zaidi. Huko nyuma kabla mfumo huu, angalau wapinzani walikuwa wanapata viti vyote Pemba. Angalau wapinzani walikuwa na uwakilishi mzuri baraza la wawakilishi. Ndani ya mfumo huu wapinzani sasa wanagaiwa tu majimbo mawili, matatu, 10, yote wanachukua wenyewe wao. Kwa hiyo wakati fulani tunaweza tukafika mahala tukaona hili linaweza likawa solve tatizo letu, lakini wakati mwingine linaweza likaleta shida zaidi. Na mfumo huu kwa wenzetu katika nchi za wenzetu huko katika ngazi za ubunge, nchi kama Canada, nchi kama Malaysia, nchi kama India zinaruhusu wagombea huru, lakini katika ngazi ya ubunge. Marekani katika historia yake ndio nchi pekee ambayo imetoa kiongozi mmoja wa Namalizia kusema naomba kidogo hizi interaction kidogo, mtu kama ana mawazo badala yangu aniruhusu kidogo niachie nimalize.
Kwa uchache, kwa uchache sasa. Nakulinda wewe, endelea.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mfumo huu ni mzuri, lakini bado tuna haja ya kutengenezea mazingira mazuri zaidi na kufikiria zaidi viongozi wa aina gani tunaowahitaji katika hilo. Lakini la mwisho nalotaka kusema, yamezungumzwa masuala ya utiaji wa saini wa makubaliano baina ya ACT na CCM. Na mmoja akasema hapo Almasi kwamba haukuwa inclusion. Mimi kwangu nasema sio tu haukuwa inclusive, lakini pia unaleta wasiwasi juu ya utayari wa Chama cha Mapinduzi hasa upande wa Tanzania bara katika kutatua matatizo ambayo yamejitokeza. Ni aibu leo kuona kwamba Zanzibar ambako kulikuwa na tatizo, tunaweza tukasema ni tatizo kubwa, lakini mimi sitaki kusema kwamba lilikuwa ni tatizo kubwa zaidi ya yale ambayo yalitokezea Tanzania bara.
Asante.
Zanzibar tatizo lake limetatuliwa, lakini bara mpaka saa hizi CCM wamechachamaa, hawataki na hawaonekani kuwa tayari kuleta maridhiano ya kitaifa. Kwa hiyo swala hili ni litupe chachu sisi kuona kwamba kuna haja sasa, kama Zanzibar ambayo ni ndogo kijiografia, Zanzibar ambayo pengine tatizo lake halikupelekea maafa ya mauaji, wametatua matatizo yao, kwa nini Tanzania bara nako watu wasikae chini wakaweza kutatua yale ambayo wametokezea tarehe 29 Oktoba? Asante.
Asante sana. Naomba umpe maiki hapo, lakini anaanza mheshimiwa hapo, tutakuja kwako.
Dakika moja tu mwenyekiti, mimi sichangii, naomba niweke sawa tu jambo.
Hauchangii na umeshika maiki?
Sichangii hoja, nataka kuweka rekodi sawa sawa.
Haya, sawa.
JNU ilisainiwa mwaka 2010, ilitokana na katiba ya Zanzibar ya 2010. Uchaguzi mkuu wa 2015 upinzani ulifanya vizuri sana Pemba, sana kwenye chini ya Ukawa. Kwa hiyo sio kweli kwamba tokea JNU ianzishwe uchaguzi umevurugwa sana Zanzibar.
Asante.
2015 nazungumzia. Sasa mwenyekiti, namalizia tu kwamba
Asante.
Turudi kwenye hoja iliyoko mezani ambayo ni swala la exclusion, marginalization, radicalization, demokrasia na uchumi. Tuendelee, tumalizie.
Asante. Mimi naitwa Jebra Kambole, ni mwanaharakati wa haki za binadamu.
Ndugu zangu, tuendeleze utaratibu wetu tangu awali.
Kwa hiyo
Anapozungumza mmoja tunamsikiliza. Basi tumsikilize mwenzetu anazungumza.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni mwanaharakati wa haki za binadamu na najisikia ufahari kuitwa mwanaharakati na wala siogopi wala siteteleki kuitwa mwanaharakati. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni vitu viwili. Moja, kwanza nakubaliana na hoja za watu ambao wanasema kwamba wanaharakati hautakiwi kwa neno la Askofu Bagonza kushetanishwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu analizungumza au kila mtu yuko hivyo. Kwa hiyo mimi nikifikiria au nikisikia mtu anaona mwanaharakati kama watu fulani wako somewhere, hapana. Wanaharakati ni sisi. Yaani ni sisi, ni watu ambao wako mitaani, ni watu ambao wako majumbani. Kwa hiyo hamna mtu mwingine ambaye anaweza kusema yule fulani ni mwanaharakati, wewe sio. Kwa hiyo mwanaharakati ni kila mtu, kwa sababu tunahitaji mabadiliko kwa nafasi zetu. Na kwa nini wanaharakati kuna kipindi wanaonekana wanaongoza ajenda? Kwa sababu wanazungumza mambo ya watu. Watu wanataka kusikia vile ambavyo wanaongea. Kwa hiyo kama ukizuia vyama vya siasa visifanye siasa, wacha wanaharakati wazungumze, wacha wasikilizwe. Na tofauti na zamani ulikuwa unahitaji vitu vingi sana ili ufanye siasa au ufanye harakati. Sasa unahitaji simu yako tu. Na ukizungumzia hoja za watu, watu watakupenda, watu watakufuata, watu watakusikiliza. Na kesho ukiacha kuzungumza hoja za watu, watu watakuacha, watakudampo, utabaki kama ulivyo. Kwa hiyo jambo la msingi ni hilo tulizingatie. Lakini pia jambo jingine ambalo mimi nataka nizungumze ni kuhusiana na kwenye hili swala kuna ndugu zetu ambazo lazima tuwatetee, kwa sababu kuna watu ambao wameadhibiwa au wamepotea au wamepotezwa au wameuawa kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wakijieleza au wakitoa maoni. Watu kama akina Mdude, watu kama akina Sativa, watu kama akina Tito wanakuwa punished kwa sababu ya namna ambavyo wanaongea au namna wanavyoandika. Lakini lazima tukubaliane kwamba hatujazaliwa na baba mmoja au mama mmoja, hatujakulia kwenye familia moja, hatujasoma shule ya aina moja, hatujakulia maeneo ya aina moja. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Masaki akiwa anajieleza, inawezekana yeye kafunzwa kuzungumza hivyo, lakini tusiwaadhibu wale ambao labda wanazungumza kwa ukali au wanaandika kwa ukali. Lazima tuvumiliane, tusiwaue au tusiwateke watu kwa sababu ya namna ambavyo wanazungumza. Ndio yuko hivyo, ndio kazaliwa hivyo, ndio kakuzwa hivyo, ndio kasoma hivyo. Kwa hiyo kwenye uhuru wa kujieleza tusichague kusema kwamba unahitaji kuprotect wale watu ambao wanazungumza kwa lugha fulani au kwa maneno fulani. Ndio maana mimi nikimuona Sativa anaandika vile, nasema huyu ndio tunataka tumtetee sasa. Akiandika kwa lugha ile tunataka tumuelewe, ujue huyu kapitishwa wapi. Kwa hiyo akiandika vile kuhusu jeshi la polisi lazima tumuelewe, alikopitishwa anajua mwenyewe. Kwa hiyo tusichague na watu gani wa kuwatetea. Tunatakiwa tuwatetee watu wote kwa sababu ndivyo walivyo. Asanteni.
Asante sana Jebra and asanteni nyote. Jopo letu la sasa tulikuwa tunajadili hili swala la marginalization ama exclusion, halafu na hayo maswala mengine ya extremism na kadhalika. Na kama ambavyo wawasilisha mada wameweza kutuonesha kwamba maswala ya umaskini, maswala ya exclusion, maswala ya ahadi zinazotolewa katika mfumo wa kidemokrasia zisipotimizwa ama zisipotafsirika katika maisha ya kila siku ya mwananchi, lazima atapata hiyo hasira, lazima atataka na yeye kudai haki yake ya kuishi, ya kuweza kupata ajira, ya kuweza kupata mahali pa kuishi, malazi na mahitaji yake mengine yote. Na fursa za yeye kuweza kupaza sauti yake zinapominywa, ndipo ambapo analazimika kutumia taratibu ambazo zinaweza zikaonekana hazistahiki kutumika, wakati zile taratibu zilizotakiwa kutumika zimeminywa, zimebanwa. Sasa tunataka Huu si mwisho wa mjadala na hatuwezi kufikia mwisho kwa sababu ni masuala ambayo bado yanaendelea na tunaendelea kuyajadili, tunaendelea kuchambua, na kama tulivyosema awali, hatutatoka na majibu yoyote, lakini ni sahihi kuendelea kujiuliza maswali kadiri tutakavyoendelea na huu mjadala. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, tunataka tuchukue mapumziko mafupi kwa ajili ya chakula cha mchana, lakini kabla hatujachukua hayo mapumziko, wanajopo wetu kwa takriban sekunde 30 maximum dakika moja kila mmoja. Kama unaona kila kitu kimeshakuwa covered, unaweza ukasema kimekuwa covered, tutakushukuru, tuta clock it, halafu tutaendelea. Lakini ukichukua dakika 5, hapana, hatutakuvumilia. Yaani sasa hivi hatutakuvumilia kabisa.
Asante sana kwa ulinzi huo na heshima hii ya kuweza kufunga. Ilikuwa inaniuma sana kwamba wanaondoka bila kufunga. Tafadhali jamani, dakika moja moja tuweze kumaliza.
Asante, nashukuru. Mimi sina cha kuongeza zaidi ya kuwashukuru kwa michango yenu mizuri na kuwashukuru waandaaji kwa kutukaribisha kuja kubadilishana mawazo. Nashukuru sana.
Asante Dr. Lupa.
Mimi nitasema mambo mawili. La kwanza, vidonda vya vinavyotokana na changamoto mbalimbali, kwa mfano ya mgawanyo wa rasilimali, visipofanyiwa kazi, inaweza ikawa ni mojawapo ya chanzo cha kuwepo kwa makundi ya kihalifu katika jamii. La pili, kwa mazingira ya kwetu kwa sasa bado naona nafasi kubwa sana ya viongozi wa dini kama neutral mediators wa changamoto ambazo tunapitia, kwa sababu kama nilivyosema kitafiti, vijana wengi na jamii kwa ujumla inawaamini zaidi viongozi wa dini tofauti na wanasiasa.
Asante Dr. Walwa.
Mimi nimalizie kwa kusema katika presentation ya profesa alizungumzia swala la bad laws, yani sheria mbaya, na miongoni mwa sheria mbaya ni sheria ya ugaidi. Mimi tumefanya utafiti katika maeneo mawili. Eneo la kwanza watu waliopotezwa, na eneo la pili ni watu ambao wamekamatwa kwa tuhuma za ugaidi. Katika maeneo yote haya waathirika wakubwa ni vijana. Katika kitabu ambacho tumekiandika kinaitwa Waliopotezwa Tanzania, kipo kuna picha tumeweka pale. Kwanza idadi ya watu walioandikwa mule ndani ambao tuliwafikia, tumefikia kwenye familia zao, maeneo waliokamatwa, tukazungumza na familia na kadhalika, na tukajua kwamba hawa wametoweka, hawapo. Kwenye kile kitabu wako watu 236. Hawa ni Watanzania wote, hawapo hapo. Unaweza kuona katika taifa ambalo leo hii linazungumzia haki za binadamu, yani inapoteza watu karibuni 230, 236. Sasa hawa ukiangalia picha zao, yani 90% ni vijana. Katika waliokuwa gerezani, nimechukua sample ya gereza moja tu la Keko, kulikuwa kuna watu 222. Katika hawa watu 157 walikuwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 14 mpaka miaka 30. Kwa hivyo waathirika wakubwa ni vijana. Kwa hivyo unaweza kuona hizi sheria za kubuni sheria mbaya kama jinsi zinavyoleta matatizo makubwa. Kwa hivyo ni muhimu ili tuweze kwenda vizuri, lazima tuangalie uwezekano wa kupambana na hizi sheria mbaya zifutwe. Huko nyuma zilipendekezwa, nakumbuka tume ya Jaji Kisanga ilipendekeza sheria zifutwe, hazijafutwa, lakini zinaendelea kutungwa sheria zingine kama hizo. Kama hatujasimama sawa sawa, yani make ni ukandamizaji afu unatungiwa sheria. Tatizo ni kubwa zaidi. Kwa hivyo kimsingi ni lazima tu kama Watanzania, makundi yetu na Gen Z kama inavyosema, basi pressure zao ziwe kwenye kuangalia haya mambo mazito haya ya msingi ili kuleta mabadiliko. Hiyo ndio itatusaidia. Nashukuru sana, asante.
Shukran sana Sheikh Ponda. Asha, na wewe sekunde 30.
Asanteni sana. Nimefurahi kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona ni jinsi gani ambavyo swala la rasilimali linaweza likawa ni kitu ambacho hakiongelewi sana, Lakini ni kiini cha matatizo na changamoto zote ambazo zinakuwepo. Napozungumza maslahi ya wanajamii upande na kwa perspective ya kiongozi wa dini, tumeona jinsi ilivyo, jinsi gani vijana ni waathirika, na kwa namna moja ama nyingine ukienda bottom line ni rasilimali, na tunaona pia katika masuala ya uongozi jinsi gani bottom line ni swala la rasilimali. Ningependa nafikiri kwa namna moja ama nyingine wote tuliopo hapa tunaweza kuwa ni mabalozi wa kupeleka ajenda hii mbele zaidi, kuhakikisha kwamba katika mashirika yetu, katika kazi zetu tunaweza kujenga platform, majukwaa tunaweza kuzungumza na kutafuta suluhu ya chaos ambayo ipo katika nchi kama tulivyokuwa tumeongelewa leo asubuhi. Otherwise, asante sana, ni heshima kubwa sana kumoderate hii session. Kwa kweli nawashukuru sana, asante.
Asante sana dada Asha na jopo lako, asanteni nyote. Turidhike kwa tulichofanikiwa kujadiliana mpaka sasa, tuahirishe mpaka saa 8:50 tuwe tumerejea humu ndani tayari kwa kuendelea na jopo linalofuata. Saa 8:50. Mbona mbali? Itaisha sasa hivi utashangaa. Saa 8:50.